Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli swala hili la mgokaa limeleta gumzo na litaleta natija kwa wakazi wa pwani, kwamba tunaona hata kaunti nyinginezo zinaunga mkono ajenda za pwani, lakini tunasema Bwana Kithure Kindiki ndio amewekwa katika mjadala huu na serikali kuu, na hili ni swala la drugs. Kwa nini Bwana Kithure Kindiki naye pale asiweko tukamuuliza maswali, akaulizwa maswali kwamba mpaka leo vijana wa pwani wanaathirika na janga hili la mihadarati, umefikia wapi? Kwa sababu hata majina yalitajwa katika bunge la kitaifa na mpaka leo wale mapapa hawajashikwa. Sisi tunaona vidagaa vinavyoshikwa, Bwana Kithure Kindiki, lakini wale waliotajwa ndani ya bunge la kitaifa hakujashikwa hata mmoja. Bwana Kithure Kindiki, tulimwona mtoto Akasha mlimpeleka Uingereza. Hawa wengine vipi Bwana Kithure Kindiki, na watoto wanazidi kuathirika? Nyinyi mwatuonyesha kumwaga pombe, sisi tukikataa zao la mgokaa matuleta mazungumzo. Sasa kwanza sisi tunaomba magavana mumuulize Kithure Kindiki swala hili. Pili, madhara ya mgokaa ni makubwa Bwana Kithure Kindiki, na haya yatakushinda. Na tunaona kule Embu sahii wanaanza kushukisha mabega kwamba wameona dhahiri shairi kwamba hili zao lina madhara, lina madhara makubwa sana. Kwa hivyo sisi tunapinga zao la mgokaa na marungi, kwamba hapa pwani vijana wanaathirika, hamna kazi. Leo vijana wa Lamu takriban 100 wameajiriwa poti ya Mombasa na poti ya wapi? Ya Lamu. Lakini iweje, angalieni, iweje vijana hawa mpaka leo ni vibarua, wamepewa contract ya mwaka mmoja mwaka. Vipi mwenyeji apewe contract ya mwaka mmoja, wale watu wakuja wampatwa permanent and pensionable? Wabunge wa pwani Bi Ruwaida, kwa nini vijana hawa mpaka leo wameandikwa contract? Kwa nini wasiandikwe permanent and pensionable? Kwa nini vijana wa Lamu wafanya namna hii? Vijana wa pwani, kwa nini? Kwa hiyo haya ni masala ambayo yatakana yazungumziwe na viongozi wetu wa pwani. Leo tuna viongozi wengine wakubwa sana katika department ya Murkomen. Huyu Dhagari kazi yake ni kazi gani? Kwani Dhagari hayaoni haya? Ndio nikawaambia mvundati ni mwanati. Na Dhagari amewekwa pale kama stage show. Kwa nini masala haya Dhagari hayazungumzii? Kwa sababu yeye anafaidika. Kwa hiyo sisi pia tunampongeza sana Bwana Hassan Sarai kwa kuleta umoja wa wapwani kujiunga na yeye pale pale ndani. Hili ni kupatiana nguvu kwa viongozi wetu, lakini swala kubwa liko hapa kwa Bwana Hassan Sarai. Mpaka sasa rais hajaonyesha utendakazi kwa wapwani. Leo hata viwanda vingapi wewe Hassan Sarai havijafufuliwa ndani ya jimbo la Pwani. Leo mwenda peleka pesa Embu milioni 500 vijana wetu, kwa nini wasipewe hizi fedha wajifungulie biashara? Kwa nini? Angalau starehe hizi wakaziepuka. Leo Mombasa ama Pwani ni mahali pa kujengwa marihabu. Marihabu ni mengi kushinda sehemu nyinginezo, sehemu za Pwani. Leo Pwani ndio iliyoathirika na masala ya rehabilitation. Alafu mtuambie hizi pesa hadi zikajenge rehabilitation. Yaani sisi huu mji wa mazombi. Mji wa mazombi. Jamani, sisi tunahitaji vijana wetu na wao wawe na kazi. Lakini tunampongeza MCA wa Shanzu kwa kutuwekea wazi kwamba Lulu Hassan atagombea Women Rep wa Mombasa County. Sadakta. Kwa sababu wengine wanasema oh, apiganie ubunge Mvita. Hana ubavu huyu wa kupigania ubunge Mvita. Kwanza anze na Women Rep, kwa sababu viongozi watangazaji wangapi wamepigania nyadhifa tofauti tofauti, wameenda Rijajo. Ndio nikawaambia Wanjibia amekaa akafikiria kwamba Lulu Hassan anastahili kuwa nini? Kuwa women rep. Lakini si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Kwa hiyo Mvita kuna siasa Kali sana ndugu zangu, ni si mchezo Mvita. Wengine wako, oh, Machele anatengeza pesa hakuna nini? Mwenye macho ambiwi tazama boss. Kuna kijana Omar Shalo anakuja Mvita. Kijana Omar Shalo anakuja Mvita. Na karibuni mtaona kazi atakayoifanya ndugu yetu Omar Shalo. Lakini Lulu Hassan kwa upande wa ubunge wa Mvita hana ubavu. Siasa ya Mombasa tunaielewa. Historia zitajulikana. Historia zitajulikana. Hapa ndio penye kazi. Kwa hiyo Lulu Hassan, kama utasimama women rep, lakini pia paka pale uwe na ubavu women rep. Ubunge Mvita wachia wenyewe. Kwanza pigania vipindi viwili kama utatoboa Mvita, utatoboa women rep. Pigania vipindi viwili kama utapata women rep. Lakini ubunge wa Mvita, dadangu Lulu Hassan, pana kibarua. Pana kibarua kikubwa sana, usidanganyike. Kwa sababu Mvita tunaielewa na siasa ya pwani tunaielewa. Ndio nampongeza 1GB kwa kututambulisha kwamba wewe Lulu Hassan utaenda wapi women rep. Hata kuna wanahabari wenzio wewe Lulu Hassan wananiambia Lulu Hassan anapoteza muda wake kwa siasa. Wanahabari wenzako wananiambia Lulu Hassan, siasa ya Mvita haiwezi. Siasa ya Mvita haiwezi Lulu Hassan. Anza na women rep. Lakini je, women rep Lulu Hassan utatoboa? Kwa sababu huyu mama ambaye ameshikilia hiki kiti si kazi rahisi kumng'oa mtu ambaye yuko madarakani boss. Kwa hiyo Lulu Hassan, wewe simama women rep. Mvita waachie. Huyu Boy Scout anaenda nyumbani. Boy Scout anaenda nyumbani. Tunamweka kijana mwepesi Mvita 1 Omar Shalo. Lakini sisi tunakuombea, na lau kama utasimama women rep Bi Lulu, huenda hata mimi nikakusupport. Huenda, sijaamua, huenda nikakusupport women rep. Tatu, ndugu zanguni, tunaona viwanja vya mpira ndani ya Mombasa County vimekufa. Na juzi niliwaambia Waziri Osman, unakusanya ushuru, unasema county government inaokota ushuru mwingi sana. Sasa iweje Tononoka mnafanya ni parking ya magari, parking ya magari. Ni uwanja kucheza mpira, ni uwanja kuweka parking ya magari, Bwana Osman? Kwa sababu haiwezekani. Mimi naona Waziri Osman hukucheza mpira mimi. Waziri Osman hukucheza mpira wewe. Wewe labda ucheza shishi. Kwa sababu kama ungekuwa ucheza mpira unajua matatizo ya uwanja, lakini leo uwanja uende uwekea malori na vijana wacheza mpira. Wewe kwa nini ucheza mpira mcheza shishi? Waziri Osman. Mimi naona Waziri Osman ucheza shishi. Kwa hiyo ndo tunakwambia Waziri Osman, unaua talanta za vijana ndani ya Mombasa County. Unaua viwanja, alafu mnajidai serikali kuu. Hili tunamwambia Hassan Sarai na Mohamed Ali, serikali kuu imejenga kiwanja kile cha juzi Madaraka Day kama ni nini kwa siku ngapi? Wewe Mohamed Ali ambaye watuambia wazungumza na nani? Na Ruto, wazungumza na Gachagua. Wewe Sarai, hamuoni aibu nyinyi? Mombasa County haina kiwanja. Wewe Sarai, kwa nini msimconvince rais na sisi tupate ni kiwanja? Lakini leo nyinyi mwajificha nyuma ya pazia, kina Hassan Sarai, Mohamed Ali. Kwa hiyo hii ni aibu kwenu nyinyi, mnajiita viongozi na huku mnawamaliza watu wenu. Kitu cha mwisho, mimi naunga mkono mashehe zangu. Mashehe nawaunga mkono 100% kwa mshikamano huu ambao mko nao mashehe. Lakini je, msukumo ambao mko nao usiishie hapa. Usiishie hapa, kwa sababu lazima tulete msukumo wa kusukuma viongozi wetu kwa shida ambazo tuko nazo. Lakini swala langu kubwa ni kwa viongozi wa pwani, kwamba viongozi hawa waliowasaliti Waliowasaliti wananchi wao wakituambia kwamba migokaa sijui nini. Mbona hatukuwaona katika kile kikao cha wabunge wote wa pwani? Hawa je, ni viongozi wa pwani ama ni viongozi wa kupinga umoja wa pwani? Hili ni swala nawauliza. Shukran sana.